Vile nimeshona suti mpya. Hii ni kazi ya opposition. Ya pili, Mheshimiwa Rais, nimeona umetembea leo na naibu yako na nimeona sasa mumetembea kwa hewa. Unajua Kenya is a very interesting place. Saa hii tuko katika kipindi ya kupenda milima, na umeona hapa iko milima mingi sana. Nataka kudonate milima tatu kwa Deputy President apende, ili awe akirudi hapa pia aishi na sisi kwa hizi milima. Iko mlima hapa ya Gwasi Hill, Migori iko Nyasare. Hizo sasa tuunganishe hizo mamilima ili sisi yote tuishi kwa milima, mtu asiishi ndani ya maji tena. Hiyo nimemaliza namna hiyo, si ni kweli hiyo? Sasa ya mwisho kwa sababu ya saa, Mheshimiwa Rais, sisi kama watu ya ODM tutafanya kazi yetu kwa bunge kama minority, na tutahakikisha ya kwamba katiba yetu imefuatwa na imetimizwa vilivyo. Tutashirikiana na serikali kwa mambo mazuri yote, mambo ya kasoro tutakosoa, lakini hiyo haimaanishi ya kwamba kuna watu ambayo wametengenezea upinzani hapa duniani. Sisi sasa vile mimi naona mambo ilienda Migori jana, nitashikilia tu hii mambo ya upinzani kwa hii mwaka tatu inakuja. Baada ya mwaka tatu hii mnaweza tafuta mtu ya kuachia, Mungu akikubali.